Mwananchi, umependeza na rangi zako za kuvutia za kimwananchi. Mwananchi, ipi siri kubwa ya kwanza ya hizo rangi?
Sana. Eh bwana, siri kubwa kabisa ni ya ushindi na furaha. Ushindi na furaha. Nadhani unajua wananchi ndo watu pekee ambao tunaongoza kwa kuumwa ugonjwa wa kisukari kwa sababu ya raha zimezidi. Raha zimezidi mpaka tunaumwa kisukari. Tunamwomba GSM atupunguzie raha.
Imeisha hiyo.
Walau wale Tabora watufunge basi hata goli 10 bila na sisi tusikie uchungu. Maana tunapofunga funga hivi raha zinazidi. GSM atatuua kwa raha. Au unaongopa?
Kama kawaida baba.
Ah, unasemaje?
Sasa unaonaje kama hizo raha kama zimezidi, mnaonaje leo sasa mtani akawakanda leo ili raha zikapungua?
Nisaidieni kucheka jamani. Basi inatosha. Eh bwana, ngoja nikupe siri moja kuhusiana na mtani. Ngoja nikupe siri moja. Jamani, nimpe siri nisimpe? Yaani leo mimi wananiita Gatos wa Yanga. Ukiingia Instagram andika Gatos, Gatos wa Yanga. Ukitaka kunipata, tawi langu ni Mshikamano, liko Chanika mwisho Msumbiji.
Imeisha hiyo.
Sawa eh? Kwa hiyo tulia nimwambie. Kwa hiyo nimekutambulisha hivyo ili ujue kwa kunitafuta. Hawa Simba leo wakitufunga, kaka, naomba unijie na juisi ya matunda. Unajua kazi yake?
Chanika hiyo.
Unajua kazi yake hiyo juisi?
Tuambie na wenzio.
Mimi nawaambia Watanzania, Simba akitufunga leo wananchi, mimi nakunya mavi yangu hiyo juisi ndo nakula nayo. Mimi
Inasemekana nyinyi mashabiki wa Yanga huaga mara nyingi sana mnaweka ahadi alafu hamzitimizi.
sio kweli. Mimi nitatimiza na nitakata gogo mchana kweupe, nitakula kinyesi changu. Yaani leo Yanga kufungwa ni sawasawa na kumwambia Samia urais haukufai, kitu ambacho hakiwezekani.
Imeisha hiyo baba. Imeisha
Yanga ni kama Samia Suluhu Hassan.
Kama kawaida.
Mama anaveta uchaguzi wa mwaka huu na sisi tunaveta uchaguzi. Yaani kazi wanayo makolo. Labda uniulize lingine.
Na udugu mama.
Kwa hiyo leo mnampiga ngapi?
Leo ndugu zangu waliniomba. Eh bwana, waambia kina sisi kitu apige 7. Mimi nikamwambia hapana. Hiyo roho mbaya. Hiyo roho mbaya ndugu zanguni.
Watu wapige ngapi?
Wala 4 au 5.
Hapana, tumalize wiki.
Wewe bwana we. Mzee mwenzetu yule.
Bwana imalizike wiki.
Kwa sababu leo ni sikukuu ya nane nane. Eh bwana. Hawa jamaa wana roho mbaya sana. Tulieni. Tulieni ndugu zanguni. Tulieni.
Mwezi wa 8.
Kaka.
Siku ya nane nane.
Nataka nikupe siri.
Leta siri, leta siri.
Ngojeni. Ngojeni niwape siri. Leo nawapa siri.
Leta siri.
Kaka, unajua kwa nini sisi tunakula supu?
Kwambie.
We bwana we. We bwana we. We bwana. Wanajua kwa nini wananchi tunakula supu? Niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie?
Waambie.
Hebu mpishe askari wangu msije mkaniibia. Njoo kamandangu. Huyu ndo kamandangu kutoka tawi la Mshikamano. Kwanza kabisa nataka niwaambie, niwaombe kitu kimoja. Naomba mlie kama ng'ombe anavolia akiwa anachinjwa. Ng'ombe analiaje? Wakati tunamchinja ile siku ya kula supu, wakati Ally Kamwe akishirikiana na Engineer Hersi, akishirikiana na GSM Ghalibu, baba yetu mzazi, baba yetu kipenzi, mzee mwenyewe, Nyami hela, Nyami raha, wakiwa wameshika panga wanataka kumkata ule ng'ombe. Wakati ule ng'ombe anatia huruma, analiaje? Asante sana. Bosi wa Simba anaitwaje? Siku ya supu tunamla nani? Sisi ndo wananchi wenye roho mbaya kuliko wananchi wa Mogadishu.
Baba, imeisha hiyo.
All the way kutoka Benjamin Mkapa, wananchi wanakwambia ni wananchi wana roho mbaya kuliko
wananchi wa Mogadishu.
Tuhamie kwa hiyo kidogo Mzaramo, tunarudi kwako.
Yeah.
Wewe wana Simba wamesajili wachezaji bora zaidi kwa wao wanavyosema. Wewe uogopi ndio kama kauli yako unavyosema?
Baada ya mechi leo malalamiko makubwa sana watazungumzia kuhusu chemistry, history, sijui timu haina muunganiko. Vijana wanahitaji muunganiko. Kusajili peke yake haitoshi. Yanga wameshakaa kwa zaidi ya miaka miwili wanajuana, Pacome, Master Key kwenye namba 10 pale. Ukija hata ukiangalia katika msimu uliopita, kuanzia golikipa, tunaye golikipa bora wa shirikisho, tunaye beki bora Ibrahim Bacca kutoka Zenji. E bwana, tunaye kiungo bora Master Key, pia tuna mshambuliaji bora. Sasa tunaogopa kitu gani? Kwa hiyo leo lawama zao wachague sehemu pa kuzipeleka. Maana wana shida kidogo wenzetu. Wakipata mafanikio wanamsifia tajiri, wakipata shida wanamlaumu Mangungu. Wale wachague mapema upande wa kupeleka lawama.
Nasikia kwamba eti leo huyu kocha wa Simba amekuja na nguo chache, aone kama atavuka hapa. Haya yanazungumzwa mtandaoni huko.
Yani leo lazima akione cha moto kwa sababu yeye alicheza kwenye tamasha lakini leo anakuja kwenye dabi. Lazima aelewe. Yani lazima atueleze leo nani ametia chumvi kwenye bahari. Lazima tumuoneshe show. Yule kocha lazima ajue this is Tanzania na hii ni ligi kuu ya Tanzania inakaribia kuanza. Na ndugu zetu hao uzuri wao wanakuwaga wazuri sana kabla ya ligi kuanza. Wanasifiwa sana. Msemaji wao anaipamba sana timu. Lakini leo ndo atajua maana halisi ya udugu umara, nyie hamuogopi. Yeah.
Ongezeko la Prince Dube pamoja na Jean Otos Baleke na Clatous Chota Chama. Hawa wanawajua uzuri sana Simba. Unahisi leo inazidi kuwapa jeuri nyinyi wana Young Africa kuhakikisha kwamba mnatoka na ubingwa hapa?
Inatupa jeuri kwa kutuongezea benchi katika watu wanaokaa sabu ukiwa na watu bora, kwa sababu katika mchezaji wa kawaida, yani ukiangalia ukizungumzia uhalisia wa football, kuna siku mtu anaweza akawa hajaamka vizuri, lakini ukiwa na benchi bora, wachezaji wanaokaa sabu wakiwa bora, basi una uwezo wa kupata matokeo. Chama kila mtu anajua uwezo wake. Tukiongea hapa leo tutaweza kutumia masaa mengi kumzungumzia Prince Dube.
Mlikuwa mnasemaga mzee yule nyinyi.
Sio mzee yule, alikuwa anahitaji mfumo sahihi wa kumtumia.
Mnageuka tena.
Ujue Chama ni mfungaji wa muda mrefu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo uwezo ukaja tena ukamchezesha shirikisho. Yule alikuwa anahitaji watu, alikuwa anahitaji plana kama Gamondi. Kwa hiyo leo tutaona soka biliani linapigwa pale kwa Mkapa.
Prince Dube lazima waweke Simba kila atakapokutana nao.
Yule ni smiling killer, huyo ni smiling killer. Anakuua huku anatabasamu. Na kama unavyojua Dube na Aziz Ki sasa hivi safari hiyo shaiva. Aziz Ki uzuri wake, akipewa mali mguni, akifungua macho tu, Dube kafungua, anaweka kwenye njia. Dube hana mambo mengi.
Mechi moja tu hiyo.
Mechi umeona wewe mwenyewe? Mambo ya Dube na Aziz Ki, na hapo ndo walipata pre-season tu ya mechi tatu. Sasa hapo leo tuna hasira kwa sababu kwenye ngao ya jamii iliyopita tuliruhusu kuingia hatua ya matuta. Matuta hayana mwenyewe. Leo hatutaruhusu hilo swala. Tutawapiga mapema. Zimepungua bao 3.
Ukiangalia mna historia nzuri huko nyuma ya kupata matokeo mbele yao. Na wao pia wamejipanga leo na nakwambia kwamba leo Young African hatoki.
Hayo ni maneno kwa sababu ukimuuliza mshabiki yoyote wa Simba anaelewa uhalisia kwamba Yanga leo anaenda kufunga mechi ya leo. Labda hizo asilimia zingine Yanga na hapa asilimia 99.9 ya kushinda mchezo wa leo. Ila hiyo 0.1 tunaweka sasa kwenye mambo mengine ya nje ya uwanja, mambo ya ushirikina, mambo ya ndumba, lakini kwenye uhalisia Yanga leo anaenda kushinda mechi na kuonesha mpira mzuri sana.
Mzaramo, tumalize na hili. Wewe mzee wa Yanga. Wape neno moja watani zako tumalize.
Mimi na watani zangu nataka niwape neno moja kwanza. Wajiandae leo kwa bahasha watapewa, kwa sababu sisi leo tunataka tuwaoneshe kama timu yao sio, yani timu ni timu mbovu sana, ila wao waweze kujua. Sawa bwana, timu haiwezi kuwa kana mabaka mabaka timu, sawa bwana. Timu ina wachezaji mmoja mmoja. Sawa bwana, ina watu kama 3 4 hivi ndio wanaweza kusaidia. Yanga imeshiba kila sehemu, forward kali, kiungo wakali, beki kali. Golikipa mkali.
Yani kweli.
Na Yanga ile huwezi kuifunga goli 3 kwa sisi hapa watu kawaida tunavyoona sisi. Ila watu wanaichukulia sana poa. Ila leo mpaka madada ataiba wagonjwa wale kwenda kupeleka Muhimbili.
Sure.
Mimi nikushukuru.
Haya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.